Kwenye Dadaz, hii ni Ijumaa, leo tunaita Entertainment Friday. Happy Friday kila mtu. Weekend ndo tunaianza leo, tuko mwezi wa pili huu. I hope weekend yako inaanza vizuri sana, kama uko kwenye shughuli zako, biashara, kazi, whatever man. Asante sana kwa kutuangalia kupitia EastAfricaTV, the number one youth channel, lakini kutuangalia pia, tufuatilie kwenye page zetu za YouTube channel ya EastAfricaTV. Hope umesubscribe, show zetu zote zote za Dadaz ziko pale. We ingia tu, andika Dadaz pale kwenye page, kwenye channel ya EastAfricaTV, utatukuta show zote zinazoruka kwenye kipindi cha Dadaz. Lakini pia facebook.com/eatv.tv, topic zetu ziko pale, tunaomba comment ili tuweze kwenda sawa kwenye kipindi cha Dadaz. Leo mimi naitwa Boke, niko pamoja na Mwanne, tuko pamoja na Mae, tuko pamoja na Najma, the usual suspect, the usual gang.
Sodakta, sodakta, sodakta.
Ni Friday kama hivi yani.
Kwani imekuwaje nyinyi wawili na hayo meno yenu?
Jamani, huyu sikaiga, yani kaona mimi nimedamshi, akaona bora na yeye
Yamefanyaje?
Fanya nini?
aige.
Mna tabu, mna tabu nyinyi.
Mwanne, just smile.
Haya.
Kuiga kubaya ndugu yangu, jamani, usiigeige.
Mmekuwa kama comedian mmoja simtaji.
Ni Maznat yao jamani. Kuna mtu mmoja anaitwa Juma pale ndio alitufanyia tuka kwa unafikiri Maznat wa watu wadogo?
Na la, kumbe vyote vinapatikana Masna ndugu yangu. Aya.
Wanaonaga mambo meusi.
Na unaambiwa huu urembo unadumu kwenye meno.
Kwa hiyo leo ni kusmile tu.
Ni hivyo tu.
Yani hata kisichekesha unacheka.
Mtu akikukera
Pigeni, mpigie dawa ya meno ya Zoazoa mng'ae zaidi tumuone.
hilo la muhimu.
Hamna neno, hamna neno.
Right, basi soga ya kwanza ndio inafuata. Kama kawaida, hii soga ya kwanza imedhaminiwa na Grace Products. Hawa ni watengenezaji wa vipodozi kwa kutumia vitu vya asili kabisa. Wamedhamini soga yetu ya kwanza na nakuonyesha hapa dawa za mswaki. Nimekuwa nikikuonyesha hizi ni dawa za mswaki, dawa za meno. Zoa Zoa, it's gonna take a while. Yani muda mpaka nizoe dawa ya meno, dawa ya mswaki. Hii ni dawa ya meno ya Zoa Zoa ambayo inakulinda na meno yako muda wote ukiwa unatumia. Inafanya meno yako yasitoboke, inafanya meno yako yawe imara, meno yako yasioze, unajua eh? Lakini uzuri ni kwamba Zoa Zoa wametengeneza, Grace Products wametengeneza dawa za meno za Zoa Zoa za aina mbili. Kuna dawa ya watoto na pia dawa ya watu wazima. Hii hapa ya pinki ni ya watoto, hii hapa ni ya watu wazima. Tofauti yake ni kwamba hii haina fluoride. Dawa za watoto zote hazitakiwi kuwa na fluoride, lakini sadly dawa nyingi watu ambao wanawapa watoto watumie ni zile ambazo na watu wazima tunatumia hizo hizo, haitakiwi kabisa kabisa. Mtoto hatakiwi kutumia dawa ya meno ambayo ina fluoride kwa sababu meno yake bado yanakuwa, bado hayaja developed.
Hajakomaa.
Yes, kwa sisi watu wazima, yes, tunatumia dawa za mswaki ambazo zina fluoride. Sasa Grace Products wamekutengenezea dawa mbili za aina mbili ili kumjali jinsi wanavyomjali mtoto wako na jinsi wanavyopenda kuprotect meno ya mtoto wako. So hii hapa ya watoto ambayo itamlinda mtoto wako na meno yake yasitoboke, meno yake yasioze, chochote anachokula itampa ulinzi wakati wote. So make sure unatumia bidhaa za Grace Products. Lakini kama unataka bidhaa zao na kama unataka mawasiliano na Grace Products, namba za kupiga sasa hizi piga, lakini usipige ukaanza kusema sijui Dadaz Dadaz Dadaz, hapana. Hizi ni namba za kupiga kama unataka bidhaa za Grace Products, lakini kama una maswali mbalimbali ni 0758 9999, yani 9 ziwe 3, 99 99 93. Hiyo tatu mwisho ni namba, sio yani 93. Yani subiri nirudie hapa, naona nimewachanganya. 0758 99 99 93 au 0782 80 5777. Sasa tuende kwenye topic yetu ya kwanza ambayo huwaga ni trending topic siku zote. Hii ni story ambayo imetokea huko Marekani, lakini imetugusa kwa sababu it's funny. Leo ni Ijumaa, tunaita Entertainment Friday, kwa hiyo tunaongelea mambo mbalimbali yanayohusu burudani. Mwanamuziki mkongwe huko nchini Marekani anaitwa Erykah Badu. Yaani huyu ni mwanamuziki ambaye anaheshimika sana kwa sababu ni wa muda mrefu. Kama unakumbuka nyimbo kama Call Tyrone ni nyimbo ambayo ilitamba sana ambayo Erykah Badu alitoa. Now kuna taarifa zimetoka kwamba anatarajia kutengeneza manukato yake ambayo yatakuwa na harufu ya sehemu zake za siri. Ehe. Yaani manukato yake atakayokuja nayo yatakuwa yananukia sehemu zake za siri.
Huyo ni Erykah Badu. Yeah, vituko vingi sana. Sasa tukauliza hapa, ikitokea kuna mtu maarufu akatengeneza manukato, let's say hapa Bongo, ambayo yana harufu tu ya mwili wake,
Aiyo. Hatari.
Nini sasa?
ndugu zangu, mtanunua? Mtu unayempenda, mtu maarufu,
Mimi hapana.
Ah, wewe tuache, kitu gani?
mtatu Alikiba pale, ndugu yangu pale, najua uko hoi.
Kama nakuona dada.
Alikiba anaenda kutengeneza manukato yenye harufu yake ya mwili wake.
Hata ya nywele za kichwa chake. Wewe utachukua.
Si unaona mwili wake ule ulivyo?
Mbona mambo meusi haya? Haya mambo meusi.
Mwanne jana ulisema ndio.
Ah, sio kweli
Mwanne.
Jana ulisema kwamba unaweza ukatumia manukato akitengeneza Alikiba,
we.
Alikiba.
lakini
Lakini sio ya mwili wake.
Na ulisema, tulikuuliza.
ulisema
Ai, jamani, mbona mnanitia dhambini?
Unataka kusema ulilewa? Wakati ilikuwa mchana kweupe muda wa kikao.
Ai, mimi nakunywa, mimi naliwaga mie.
Hapo sasa.
Naliwa maji.
Sasa mtu maarufu mwanne akitokea akatengeneza manukato yenye harufu ya mwili wake, unanunua ndugu yangu?
Wenzangu hapana. Sawa, ndio mahaba yapo. Kuna kupendana, kuna kufa na kuoza, lakini sio kwa harufu. Kila mtu ujue na harufu yake. Sisi binadamu jua linawaka sana mjini hapa, umenielewa eh? Lazima mtu ataka uko na harufu, lazima kuna ujasho fulani utakuwa unao, na kila mtu ana jasho lake. Kuna watu wana jasho kali mpaka ulitia ukoko wa ugali ndio linaondoka, umenielewa eh? Lakini sasa sitaki kujifanya eti ndio nampenda sana mtu katengeneza harufu ya jasho lake, sio harufu ya nywele zake. Kwanza nywele unajua harufu ya nywele zikoje? Mambo na mambo meusi eh?
Mweusi meusi.
Tengeneza manukato, pengine labda umenunua jina lako, tutaelewana, nitanunua tu. Ehe, labda umetengeneza manukato ya kwako mwenyewe binafsi ambayo hayana harufu ya chochote katika mwili wako, kwa sababu sisi binadamu sio mitume. Wao walikuwa wananukia na harufu nzuri peke yake. Mtume Muhammad mwenyewe jasho lake ndio lilikuwa linanukia, alirudi tosha jasho lake, mpaka wake zake walikuwa wanalikwangua ile jasho, wanaenda kupaka maharusi.
Ulilisikia mwana?
Kwa mujibu wa shekhe mmoja, Sheikh Walid Al-Hadi, nilimwona akisikia akitoa mawaidha yake kwamba jasho la mtume lilikuwa yani wake zake wanamvizia kalala, wanakwenda nalikwangua hivi tena la kwapa, wanakwenda kupamba maharusi, kukuatilia maharusi manukato. Sasa binadamu kama mimi, jasho langu mimi nimekuwa mtume mimi mpaka niwe na jasho kwa sema yo nitengeneza harufu ya jasho, jasho utabaki kunuka kikwapa, jasho litanuka litanuka tu, la jua la Kariakoo sio ndio umeenda kusurura sio mtaa Kongo, jasho litabaki kuwa pale pale.
Mae, wewe mfikiria mtu maarufu unayempenda.
Sinunui. Sinunui.
mimi kiukweli mtu maarufu yoyote akitengeneza hilo kusema jasho lake sijui nini, naweza nikatumia, inategemea na hicho kidude alichotengeneza kinanukia vipi. Anaweza akasema jasho lake anatengenezea, lakini kumbe ni vitu vingine katengeneza tu, lakini kwa sababu kashasema labda anatengeneza jasho la kwapa, ndo watu wakajua ametengeneza ile jasho la kwapa linanukia mule. Lakini nitaangalia hayo manukato yananukia vipi. Kama mazuri, yes, nitatumia kwa sababu ni mazuri, lakini kama mabaya siwezi nikatumia.
Lakini pia shoga yangu.
Kimfano alosema kwamba anatengeneza manukato ya sehemu zake za siri, unaweza ukacheka sana afu ukadharau, mimi kama hivyo siwezi nikatumia. Umejua inanukia vipi? Subiri kwanza ile bidhaa itoke, alafu usikie inanukia vipi.
Shoga yangu Mai, sawa.
Sure. Ngoja kweli nasema.
Humu ndani leo.
Je, una uhakika vipi kwamba hiyo harufu atakwenda hiyo ndio kamba harufu ya nywele ya jasho lake?
Ngoja kwanza.
Ushaenda kuzinusa kwanza nywele zake?
Na wewe una uhakika gani kama ile kweli ndio harufu yake? Pengine mtu anaweza akaongea tu hivyo kukufurahisha, pengine hiyo bidhaa ikitoka uifuatilia, anaweza akachukua vitu vingine akaweka karafuu sijui nini nini
Ndio maana mimi nikasema sitaki.
Mimi hata
akatengeneza.
Ndio sio jasho lake tena.
angeweka nini?
Ngoja, sio jasho lake analitoa vipi? Anaweka mule jamani.
You can.
You can.
Yeah, you can.
Sasa inabidi ujiridhishe Bimai, ukanuse kwanza bwana, wewe unanuka.
Hamna kinachoshindikana.
Una
Lazima ninuse mimi hata kama wewe mtoka hapa.
Hebu nione, hebu kwanza ile kwapa lako unalipiga namna hii. Alafu ndo unafananisha
Ni kwamba nitasikiliza hiyo harufu kama ni nzuri, mimi kwa mimi kama ni nzuri natumia.
Kwa huyo star ambaye msanii ambaye utampa yani
Ehe, yes.
kama mimi hivi.
mpaka na kwa sila chonge.
Hata Boke, hata wewe ukitengeneza inanukia vizuri, mimi natumia. Kwa nini situmie na kitu kinanukia vizuri bwana?
Wacha.
Mimi natumia.
Harufu ya siku hiyo Najma.
Bwana mimi nakwambiaje hata atengeneze mama yangu baba yako sinunui. We harufu ya mwanadamu unaijua wewe. Alafu ngoja nikwambie, haijalishi eti sijui kaongezea nini kaongezea nini.
Unashangaa.
Ameshatangaza, amesema anataka kutengeneza harufu ya nini? Ya sehemu zake za siri. Kwa hiyo hata ikitoka eti nitaisikilizia, hamna cha kuisikilizia, hata kuisogelea siisogelei. Ingawaje wenzetu huko wazungu, usikute kuna watu they are very excited, they just can't wait wainunue.
Tena unaikuta ndio ishachacha.
Mimi my friend wengine wananuka samani kwa kusema
Basi unaweza kukuta inanukia vizuri.
kila mtu na harufu yake mwanne, kama yako na chacha wengine havichachi.
kila mtu na harufu yake.
Ah, wewe unachacha.
Sinunui, sinunui.
We ukikuta
Kila mtu na harufu yake.
Bwana, unaweza ukakuta ni nzuri inanukia vizuri ikakushawishi.
haijaingia maji wiki.
Nakwambia hivi sinunui.
No, but then it depends kwa kweli. Nadhani kama mimi nitanunua kama huyo mtu tuna mahusiano ya kimapenzi. Then yani hata yani huyo mtu maarufu, kama mimi na yeye tuna mahusiano ya kimapenzi, akitengeneza kitu cha mwili wake nitanunua kwa sababu mwili wake na usmell anyways.
Yaani mtu wako, mwanaume wako yani.
Kwa hiyo like, bora najipulizia harufu ya mwili wake, si mtu wangu, tuna mahusiano, nitanunua.
Na hapo sawa.
Lakini yani eti mtu tu ambaye sina mahusiano naye yoyote yale, afu eti niende mimi
Maarufu.
Lakini ndio inanukia vizuri.
harufu yako ya mwili wala sihitaji popote, yani sitaki.
Boke mfano mzuri. Beyonce, Beyonce. Ndo?
Na kwanza Beyonce hawezi kutengeneza naniliu ya harufu yake huko, mume wake hawezi kumruhusu.
Mtu maarufu. Beyonce.
But kama mtu nimeshakwambia, kama nina mahusiano naye ya kimapenzi ndio nitaenda kununua, kwa sababu nitataka harufu yake niwe nayo all the time. Lakini kama hatuna mahusiano yoyote, yani there's no way sitaki harufu yako. Kwa nini natembea na harufu yako? Harufu yako ya sehemu zako za siri, natembea na harufu yako ya mwili wako. Why? Why now? Why? Mimi mwenyewe nina harufu yangu
Nani atajua kama ni
Unaanza
yangu
harufu ya mtu
kupatwa na nzi.
mwenyewe.
bwana?
Harufu yangu imenishinda niende kutembea na harufu yako.
Sasa ndo ya mwenzako ndo labda nzuri imekuzidi.
Ah, hapo sasa ndugu yako.
Unaenda tu unachukua
Na kupatwa na nzi nataka.
Ukumbuke kwamba segment hii ya Soga inaletwa kwenu kwa hisani kubwa kabisa ya Grace Products. Hawa ni watengenezaji wa vipodozi kwa kutumia vitu vya asili kama vile mazao ya nyuki, wanatumia vitu vya asili, lakini asali pia wanatumia, yani wanatumia mambo mengi sana, yani vitu vingi sana vya asili ili ku make sure kwamba ngozi yako haipati kemikali zozote ambazo zinaongezwa kwa zile dawa ambazo zinatengenezwa. Wao wanatumia vitu vya asili ili kulinda ngozi yako, na wana bidhaa nyingi sana kama unavyoziona hapa nyuma. Kuna bidhaa za, kuna lotion ya zoazoa, kuna mafuta ya nywele, kuna dawa ya mswaki, kuna face wash, kuna face mask ile inaitwa face polish ambayo unapaka alafu unanawa, yani unapaka unakaa nayo dakika 30 alafu unanawa, alafu then unapaka hiyo lotion ya zoazoa. Kwa wale especially wenye matatizo ya ngozi, wale kama una chunusi unapaka, kuna face wash ya Grace, kesho nitakuja nayo Jumatatu, nitaileta hapa. Kuna ile face wash, so unanawa na ile face wash ya Grace. Ukimaliza hapo unapaka ile face polish, unakaa nayo kwa muda wa dakika 30, unanawa, alafu ukimaliza unapaka sasa hiyo zoazoa lotion. Sasa we yani ngozi yako, yani vitu vya asili tu vyote, yani
Yeah, hatari.
Hatari nakwambia.
ngozi, yes, ngozi yako lazima iwe nzuri. Yani ukifanya hivyo kila siku, unajua kila siku kila siku ni kama, yes, ni kama unakuwa unaitreat, yani kama unaipa kama mwili wako ile unaupa balance diet, sijui ndo kama utakuwa unafanyia hivyo sura yako.
Kangozi kalaini.
So of course sura yako itakuwa na afya wakati wote, wala itakuwa inashambuliwa na magonjwa, sijui machunusi, manini, vitu kama hivyo. So sisi tuko kwenye therapy.
Alafu Boke, naomba niwape siri. Niwape siri mwanangu Fahadi. Mwili wake ukiwa na vipele vipele sio mgongoni vya joto. Nikimpaka haya mafuta ya Grace haya.
Ya zoa zoa.
Aya, baby girl naye.
Organic baby. Ngozi yake soft kabisa. Ndo mafuta yake Fahadi.
Sasa inabidi uwe unapaka, no, inabidi uwe unampaka kila siku.
Ndo mafuta yake.
Usimsubiri mpaka atoke vipele. Yaani unajua ni nini? Usisubiri mpaka uwe attacked. So sisi tuko kwenye therapist now ya Grace Products, especially sisi ambao tunatumia makeup kila siku. So ngozi zinakuwa zinaharibika sana.
Yeah.
Kwa hiyo bidhaa za Grace hapa ndo tumeanza nazo sasa hizi ili ku make sure zina protect sura zetu kila siku. Unajua face wash, sijui face polish, lotion ya zoa zoa. Yaani hivyo hivyo, yani tunaenda tu ili tupeni mwezi mmoja. Hiyo nimetoa maximum, lakini najua in 2 weeks tu matokeo yataanza kuonekana.
Yeah.
Tunaenda mapumziko, tunarudi soga yetu ya pili. Leo ni Ijumaa, tunaita Entertainment Friday. Tunaongelea masuala yote ya burudani. Na tukirudi soga yetu ya pili nasema kwamba umaarufu unaweza kumbadilisha mtu. Maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv. Akaunti yetu ya Instagram ni @dadastvshow.